Hakuna kiumbe chochote kati ya vile vilivyoumbwa na vile ambavyo havikuumbwa kinaweza kubadilisha utambulisho wa Muumba. Tangu alipoanza uumbaji wa viumbe vyote, nguvu za Mungu zilianza kuonyeshwa na zikaanza kufichuliwa, kwani Mungu alitumia maneno kuumba vitu vyote. Haijalishi ni njia gani alitumia, haijalishi ni kwa nini aliviumba, viumbe vyote viliumbwa na kusimama imara na kuwepo kwa sababu ya matamshi ya Mungu, na haya ndiyo mamlaka ya kipekee ya Muumba. Kwenye muda kabla ya mwanadamu kuumbwa ulimwenguni, Muumba alitumia nguvu na mamlaka yake kuumba viumbe vyote kwa minajili ya mwanadamu, na akatumia mbinu za kipekee kutayarisha mazingira yanayofaa kuishi mwanadamu. Kwa yote aliyoyafanya ilikuwa ni kwa kumtayarishia mwanadamu ambaye hivi karibuni angepokea pumzi zake. Hivi ni kusema kwamba kwenye muda ule kabla ya mwanadamu kuumbwa, mamlaka ya Mungu yalionyeshwa kupitia kwenye viumbe vyote tofauti na mwanadamu, na vitu vikubwa kama vile mbingu, nuru, bahari na ardhi, na vile vilivyo vidogo kama vile wanyama na ndege, pamoja na wadudu na vijiumbe vyote vya kila aina, zikiwemo vimelea mbalimbali visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Kila mojawapo kilipewa maisha kwa matamshi ya Muumba, na kila kiumbe mojawapo kilizaana kwa sababu ya matamshi ya Muumba, na kila kimojawapo kiliishi chini ya ukuu wa Muumba kwa sababu ya matamshi ya Muumba. Ingawaje hawakupokea pumzi za Muumba, bado walionyesha maisha na nguvu walizopewa na Muumba kupitia kwa mifumo na miundo yao mbalimbali. Ingawaje hawakupokea uwezo wa kuongea aliopewa mwanadamu na Muumba, kila kimojawapo kilipokea njia na kuelezea maisha yao ambayo walipewa na Muumba na ambayo ilitofautiana na ile lugha ya mwanadamu. Mamlaka ya Muumba hayatoi tu nguvu za maisha kwenye vifaa vinavyoonekana kuwa tuli ili visiwahi kutoweka, lakini vilevile hupatia silika ya kuzaana na kuongezeka kwa kila kiumbe hai ili visiwahi kutoweka, na ili kizazi baada ya kizazi vitaweza kupitisha sheria na kanuni za kuishi walizopewa na Muumba. Namna ambavyo Muumba anatilia mkazo mamlaka yake haikubaliani kwa lazima na mtazamo wa mambo makubwa makubwa au madogo madogo, na haiwekewi mipaka ya umbo lolote. Anaweza kuamuru utendaji mambo katika ulimwengu na kushikilia ukuu juu ya maisha na kifo cha viumbe vyote, na vilevile anaweza kushughulikia viumbe vyote ili viweze kumhudumia yeye. Anaweza kusimamia kazi zote za milima, mito na maziwa, na kutawala viumbe vyote ndani yake, na zaidi ya hayo, anaweza kutoa kile ambacho kinahitajika na viumbe vyote. Haya ndiyo maonyesho ya mamlaka ya pekee ya Muumba miongoni mwa viumbe vyote mbali na mwanadamu. Maonyesho kama hayo si tu ya maisha tunayoishi, na hayatawahi kusita au kupumzika, na hayawezi kubadilishwa na kuharibiwa na mtu yeyote au kitu chochote, wala hayawezi kuongezwa au kupunguzwa na mtu yeyote au kitu chochote. Kwani hamna kile kinachoweza kubadilisha utambulisho wa Muumba Na hivyo basi, mamlaka ya Muumba hayawezi kubadilishwa na kiumbe chochote kilichoumbwa na hayawezi kufikiwa na kiumbe chochote ambacho hakikuumbwa. Chukulia wajumbe na malaika wa Mungu kwa mfano, hawamiliki nguvu za Mungu, isitoshe hawamiliki mamlaka ya Muumba. Na sababu ambayo hawana nguvu na mamlaka ya Mungu ni kwa sababu hawamiliki ile hali halisi ya Muumba. Vile viumbe ambavyo havikuumbwa kama vile wajumbe na malaika wa Mungu, ingawaje vinaweza kufanya baadhi ya mambo kwa niaba ya Mungu, haviwezi kuwakilisha Mungu. Ingawaje wanamiliki nguvu fulani zisizomilikiwa na binadamu, hawamiliki mamlaka ya Mungu. Hawamiliki mamlaka ya Mungu ya kuumba viumbe vyote na kuamuru viumbe vyote na kushikilia kuwa na ukuu juu ya viumbe vyote. Na kwa hivyo upekee wa Mungu hauwezi kubadilishwa na kiumbe chochote ambacho hakikuumbwa, na vilevile mamlaka na nguvu za Mungu haviwezi kusawazishwa na kiumbe chochote ambacho hakikuumbwa. Kwenye Biblia, je, umewahi kusoma kuhusu mjumbe yeyote wa Mungu aliyeumba viumbe vyote? Na kwa nini Mungu hakuwahi kutuma mmojawapo wa wajumbe wake au malaika kuumba viumbe vyote? Kwa sababu hawakumiliki mamlaka ya Mungu, na kwa hivyo hawakumiliki uwezo wa kutekeleza mamlaka ya Mungu. Sawa tu na viumbe vyote, viumbe vyote visivyoumbwa viko chini ya ukuu wa Muumba na chini ya mamlaka ya Muumba. Na kwa hivyo, kwa njia ile ile, Muumba pia ni Mungu wao na pia ndiye mtawala wao. Miongoni mwa kila mmoja wao, haijalishi kama wao ni sharifu au kinayahe, wenye nguvu nyingi au kidogo, hakuna hata mmoja anayeweza kuzidi mamlaka ya Muumba. Na kwa hivyo miongoni mwao hakuna hata mmoja wao anayeweza kubadilisha utambulisho wa Muumba. Hawatawahi kuitwa Mungu na hawatawahi kuweza kuwa Muumba. Huu ni ukweli na hoja zisizobadilika.